Wakazi wa Gikambura wamehimizwa kuchangamkia fursa za kiuchumi kupitia mpango wa Youth Enterprise Fund katika hafla iliyofanyika jana eneo hilo. Akizungumza wakati wa tukio hilo, Mchungaji Pasta Muhindi aliwataka vijana kujituma na kutumia vipaji vyao kujijenga kiuchumi, akisisitiza umuhimu wa nidhamu na kujitolea katika biashara na maisha kwa ujumla.
Kaambia twende polepole. Tukienda polepole nikuletee watu na wewe Mungu ataona roho yako na ni roho mzuri. I just want to go to the script of the Bible. I just need one verse one ambayo iko kwa kichwa yangu. Hosea 4 verse 6. It says, "My people perish for the lack of knowledge." Hallelujah. Andũ akwa moraga nĩ kwaga kũmenya. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unakuta watu wengi maana hawana maarifa, watu wamesoma, watu hawajasoma, wanateseka because they do not have maarifa.
Mgeni mwingine, John Kibaki kutoka Uthiru ambaye pia ni mwenyekiti wa Uthiru Residents Forum, alihimiza mshikamano wa kijamii na kuwahamasisha vijana kushirikiana ili kukuza miradi yao na kuinua jamii.
Naitwa John Kibaki. Najua mmekuwa mkisikia Kibaki mnashindwa huyu Kibaki ni nani. Hiyo ni jina yangu by the way. Ile kitu unajua si yenye mwenzako hapa anajua. Na the good thing ni kwamba we are all youths. Kwa hivyo tuko na potential. Tuko na potential. Potential bado iko. Hatujakufa roho, si ndio? So ikikuja kwa vijana maybe tu wa hapa Gikambura, let me just nataka tu ku open the talk ndio nipatie wageni wetu waongee. Ukisikia tu vijana ama youths, hata wazazi wetu wakisikia youth, si pia wao walikuwa youth? Youth akitajwa mahali hata kwa government, youth ni mtu wa aina gani? Just like five, nipate answer kama tano. Ukisikia youth, unajua characteristics za youth ni kama gani? What are the characteristics of a youth?
Young.
Yes, ni mtu young, mtu ako na potential.
Potential, Energy.
Ehe, wacha tufikisha hapo. Mtu energetic, si ni kweli? Haya, ya tatu. Okay, amesema young, potential, energetic, hii side. Ukisikia youth, eh? Huyo ni another tribe, kwa hivyo ni mtu young. Characteristics zingine za youth ni gani? Very good. Vibrant. Mtu ambitious, kujituma ndio hiyo. Ehe. Tufikishe 10 na ni mingi by the way, ni venye tu usitaki mseme zote. Mtu energetic, potential, vibrant, proactive. Eh? Yes, high adrenaline. Very innovative. Very innovative, si ni kweli? Zingine tatu za mwisho. Very courageous. Na by the way, hizi ni vitu za ukweli. Very courageous.
Obedient.
Eh?
Alert.
Mtu wako very alert, mtu wako innovative, mtu wako strong. Si ukisikia hata kwa Bible pastor akisema mambo ya mtu kama David alikuwa mtu very strong, courageous, innovative, mtu creative, mtu energetic, mtu hata ni mtu wako mambo na technology yako sawa, si ni kweli? Hizo ndizo characteristics za youth. Lakini hizo characteristics tumesema.
Wawakilishi kutoka shirika la Shining Hope for Communities, SHOFCO, walitoa elimu kuhusu uwezeshaji wa wanawake, elimu na maendeleo ya jamii, wakiahidi kushirikiana kwa karibu na wakazi wa eneo hilo katika mipango ya maendeleo.
Sasa si ndio tunaitwa SHOFCO. Wangapi wamesikia SHOFCO hapa? Usiogope. Hii jina inamaanisha Shining Hope for Communities. Tumeelewana? Shining Hope for Communities.
Shining
Hope for Communities. We're together.
So nitaenda direct on point. Nilikuwa kwa SHOFCO, kuna kwa hii Youth Voice kuna vitu ziko under Youth Voice. Program ya kwanza inakuanga civic education, ya pili inakuanga sun hii ya jua, ya tatu inakuanga ku strengthen CBO, Ya nne inakuanga women empowerment, na kuna pia mental health na GBV cases, sawa? So for me nitaenda through civic education. Nimefurahia sana juu tuko na watu wako kwa gava, pia tuko na community hapa, na pia tuko na nyinyi vijana, sawa? Juu nimesikia akisema kwa nini za gava 70% of hizo ndo zinatokeanga zinafaa kupewa nani? Mayouths.
Katika hotuba yake, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Kifagio inayomiliki zaidi ya makampuni matatu, alitoa ushauri wa kibiashara kwa vijana wenye mawazo ya ubunifu, akiwasaidia kuelewa namna ya kuanzisha na kukuza biashara zao. Pia aliahidi kuendelea kuwasaidia pale watakapohitaji msaada.
Si ndio? Anasalimiananga ti-itherũ kwĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ, Jesũ nĩwe mũrata mwega, ũcio ndangĩgũtirika. Geithia mũndũ, salimia mtu bwana. Ni mimi mnasikia naitwa Kifagio, MK, Suluwisa. Timu ni mingi, hata sikumbukangi zote, mpaka naitangwa Big Dogo. Unajua asili ni nini? Mimi natembeanga na majina na si kama kinyonga. Kinyonga anabadilishanga marangi, si ndio? Hapa ni nini? Tujitume. Bidii yetu ndio itatusaidia sisi wenyewe. Tuko pamoja? Bidii yetu ndio itafanya wewe usapotiwe. Lakini ukikaa tu ukiwa unasubiri tu ati wewe unangoja kusapotiwa, madam amekuuliza uko na nini? Si yeye wa kwanza kuuliza uko na nini, hata Yesu mwenyewe tunasikianga kuna wakati ilifika akauliza uko na nini ubarikiwe. Si ni kweli? Tunahitaji kidogo halafu kisapoti. Tuko pamoja? Na mkitaka kujua ni ukweli, si mko watu hapo wamefika 40 kweli? Wamefika 40 kweli? Hapa ni kama watu 40 hapa, si ndio? Tukaja niwaite 40, si ndio? Ukitaka kujua kila kitu inapimwa na uzito wake. Tunaelewana? Bidii yako unaweza ona kama haionekani, lakini inaonekana. Ni eti Kifagio hashaona bidii ya kukaa kutoka wakati tulikuja hapa mpaka saa hii tuko pamoja na tunasema hiyo ime watu 40. Sasa kama madam alimnunulia maziwa, mbona mimi nisinunue kimkate kinusu kinusu kinusu? Hiyo imeenda, imeenda. Hiyo iko sawa, iko sawa. Si hapo ni kivije kivije. Mimi si mwanasiasa. Tunaelewana? Mimi si mwanasiasa, hakuna siku nitakuja kukuambia ati nipe kiti. Labda nikiona kiti hiyo haina mtu aukalia niseme hai wewe bwana, siwezi kaa chini kiti hiki. Ama siwezi kaa chini kiti ikiwa, si ni ukweli? Lakini ikiwa na mwenyeji tunamwaminia, tunamwambia tusonge nayo. Siko pamoja? Kwa hivyo hapa already hapa kuna chairman. Chairman, nimeona chairman wenu hapa. Chairman mwenye hawezi pigwa za tumbo akileta za ovyo. Chairman, usipigwe za tumbo kwa sababu watu wako mzuri. Nimesema kuna tenga ngapi? Siongei sana, nimesema mimi ni maziwa imepatikana, mimi pande hii nyingine kulingana na uwezo wangu kidogo, kamkate hii. Tukishaungana, tutamwachia na tutamfuata tena. Tukishaungana, tutaanza kazi. Kazi ndio gani? Kama ile mimi nilianza. Tuko pamoja. Na next nimwachie mtihani. Nikishamwachia mtihani, next nakuja kuona nani wamepita mtihani, penye wanajituma, na hizo shughuli zote zinajitoanga zenyewe. Sababu tumesema hapa signature yetu si kuandika pale bila kuangalia ni nini una sign pale. Tunaelewana? Signature yetu ni kuangalia huyo mtu ama ako active, huyo mtu ama ni mtu mwenye bidii. Tuko pamoja wasee? Ai, hiyo imeenda. Hiyo inapita. Mtu ainue mkono mwenye roho. Pamoja na kuunga huyu mzee mkono. Kazi ni ya garbage sasa. Jeshi iko, haki ya Mungu mpaka rasta ako pale. Rasta faulu, rasta faulu, rasta faulu. Si tuko pamoja? Kaka. Na mwingine, wewe kwani uko pamoja? Tuko pamoja. Sasa hiyo jeshi uko nayo chairman. Siri ni moja. Tutaingia pahali, kutoka hapo nitamuonyesha vile proposal huwa inaandikwa. Kutoka hapo hao wasee nitakuachia kila mtu ajitume.
Aongee. Tuko pamoja? Tukikuja kufanya ka meeting ya pili, hatutafanyia hapa. Si hapa mnaona tu ni hema iko. Lakini hakuna kamulo, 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 kamulo. Isipokuwa madam ametusaidia na kamaziwa. Hapa ni njaa tupu. Si ni wasee? Hapa ni hii ni njaa. Hiyo imeenda. Lakini sasa tukikutana, tunafaa kukutana mezani tukiongea na wana business. Tuko pamoja? Tukiongea na wasee wenye business. Juu ya nini? Utakuwa ukiwekelea mezani ni nini umepata. Kama ni customer, umeongea na wao, ni wangapi wamekuamini? Tuko pamoja? Ni wangapi wamekusikiza na ni wangapi wamekuambia kazi tutafanya na wewe? Na wewe. Tuko pamoja? Kwa hivyo ingine chama sasa, kaa chini, jeshi uko nayo. Umechukua kwa kitabu? Utaichukua yote. Kitu ingine ile itakuwa important, kitu important kabisa ni kujua timu ndio iweze kujulikana, lazima itokelezee kwa wasee ndio waijue, si ni kweli? Kwa hivyo tukiwa tunafanya ile kazi ya kujitambulisha, lazima kitu ya kwanza, nani alikwambia unyoa hivi bwana? Si ulinyoa sana? Huyu mzee alinyoa sana huyu. Na naona alikuwa Mombasa hivi karibuni akanyoa sana. Sasa kitu ya kwanza lazima ujue wale wasee kuna venye wanavaa tu wakuwe watu street, si ndio? Wakishakuwa watu street, mimi siachangi chief nyuma, lazima tutapitia kwa chief. Tuko pamoja? Tumwambie wasee tuko kadi, lakini sisi si ile kadi unafikiria. Hiyo unafikiria ni hiyo siku, lakini kwa saa hii ni kadi ya kutafuta pesa. Sisi pesa tumejua si kupiga mtu nyundo. Sisi ni kujituma, bidii yetu inaweza tuletea nini? Pesa.
Mwenyekiti wa shirika la kijamii lililohusika na tukio hilo alielezea furaha yake na matumaini makubwa kwa vijana, akisema msaada uliotolewa utachochea maendeleo katika jamii.
Kuja tupatie civic education na tutahostiwa na Pastor Mugo. Atatuhost kwa kanisa yake iko pale Hadhiro. Na hiyo 28 naweza taka tukuje mapema kidogo ndio tuwapatie nafasi mzuri ya kutusomesha, si ndio? Kwa hivyo mnaona masaa ya saa 4 asubuhi itakuwa sawa, tusomeshwe someshwe kidogo, si ndio? Haya, tarehe 28 next month. Hiyo mmemark? Haya. Ingine tumekuwa na huyu mzee wetu hapa ametupatia maarifa sana, si ndio? Yake tumeiweka karibu, tunaiweka tarehe 7. Tarehe 7 mwezi yenye inakuja itakuwa na Thursday. Mnaonaje? Mna mark your date? Mna mark date, eh? Same place pale kwa Pastor Mugo kwa Thiru, si ndio? Haya, kitu kingine nataka kuwakumbusha sana. Hii Saturday tuko na community cleanup. Mnakumbuka nyote? Si kila mtu atatokea? Hiyo siku tukuje mapema saa 1:30 tupige hii kazi. Ndio tusikae sana siku yenye isiharibike, si ndio? Tufanye kazi asubuhi mapema, tu clean mahali tuna clean, wenye wanakuja wakuje, wakubwa wetu. Pastor hapa ametuahidi atakuja na atakuwa na watu wengine, atatuletea wageni wengine pia. Si ndio? Naomba mjitokeze hiyo siku na mtu ajaribu kuja na kaslasha, kapanga, ukipata fork, ukipata ni kile kitu utapata wewe kuja nayo tufanye kazi. Si ndio? Na mkumbuke ni kujitolea, na tujitolea na roho moja vile tumeambiwa. Kama hujajitolea huwezi expect ati wale watu wajue sisi tuko. No nginya twiyendithĩrĩrie nĩguo. Twakwĩyendithĩrĩria tũkwendwo no. Nĩma? Twiyende na twiyendithĩrĩrie tukaumĩra. Mwaigua tũgĩtwo, tukiitwa hizi forums mtokee tafadhali. Si ndio? Lakini nimefurahi sana wenye mmetokea na hope mmepata kitu kutoka kwa wageni wetu. Si ndio? Haya, asanteni sana. Tarudisha kwa pastor.
Aidha, Mchungaji Eric, ambaye pia anajihusisha na biashara ya simu za lipa mdogo mdogo kupitia kampuni ya Safons, aliwahimiza vijana kuangalia fursa zilizopo katika sekta ya teknolojia.
Pastor, nafanya na hudumu katika kanisa inaitwa Holy Trinity na nawapenda sana. Bwana asifiwe. Ndio nimekuja hapa. Haleluya. Hebu tusalimiane kwa hewa. Mko wazima? Very good. Ambia jirani yako kuna kusudi uko hapa.
Ĩtiguo ndaigua kwĩna fagia na kĩ, no ithuĩ twoka gũfagia kĩ thĩna inaitwa aje? Poverty eradication. Si mnaijua youth? Na hiyo ndio tunalenga. Kampuni inaitwa Safon. Tutakuwa hapa. Tulikuwa na dadangu Nancy tukipanga mambo ya ofisi. Si ni vizuri? Hebu tupigie hao watu makofi. Nigetha thĩna ũthiĩ, ĩtiguo? Andũ aitũ makorwo na kĩ? Gĩcoka gĩa kĩ? Nĩ njũĩ ona arĩa mwĩ siasa-inĩ kana mapasta nĩ kũrathiĩ handũ ũgakora mũndũ nĩ araremwo.
Hafla hiyo ilihitimishwa kwa maombi yakiongozwa na mchungaji ambaye pia ni mfanyabiashara, aliyetoa nasaha kuhusu umuhimu wa kuwa na maono na uthubutu katika maisha.
Thondeka connection no mĩtũrie ndiũka nĩ ũkũnyita ũrĩa ndĩroiga ũkorwo wamĩnyita na warekia kĩndũ kĩu wĩnakĩo kana ndũrĩ unayo ama huna, lakini ukiwa na hiyo sasa, tumeshika mambo mazuri ambayo tukiyafuata tutafaidika. Mimi nitakuwa mmoja mchungaji, umeniomba niwe katikati yao, na kwa sababu sasa nimefungua duka hapa kwa Njuguna, muwe mnaniita, nitakuwa nikija. Ukitaka kufanya kazi nitafanya, usiseme mimi ni mtu mgonjwa. Ninajua nilianza kufanya kazi, hebu niwaambie kidogo. Mimi sikuwa na mtu wa kunilipia shule, lakini kutoka standard 1 hadi mahali nilifika nikakuwa juu, sitaki kutaja sana. Diploma ya kwanza na ya pili na ya tatu nilipata nikijisaidia mwenyewe, na tangu siku hiyo sijaacha. Nimefanya kazi ya kupika mikahawa na nini na nini, kwa sababu sitaki kulala, ninataka kuamuka. Ukikuja kwangu saa 9 nimeamuka. Kwa nini? Na nina miaka ambayo imezidi. Na wewe kijana umepata nafasi sasa, amuka ufanye kazi. Sitapita hapo. Hebu tuombe.